Wewe.
Alishupaza shingo.
Wewe.
Maisha siyo yako, acha maringo. Dunia siyo yako, acha maringo. Maisha siyo yako, acha maringo. Ya nini maringo ya nini? Ya nini? Ya nini maringo ya nini? Maringo. Ya nini maringo ya nini? Ya nini maringo ya nini? Maringo. Acha maringo, acha maringo.
Goliati aliinua pembe.
Kumbuka Goliati aliinua pembe. Mkumbuke Farao
Alishupaza.
Alishupaza shingo.
Kumbuke.
Kumbuka Goliati aliinua pembe. Mkumbuke Farao
Wewe.
Alishupaza shingo.
Wape makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Haleluya. Yesu. Twende, twende, twende. Hai.
Amewakamata watu wengi sana katika ulimwengu wa kiroho. Amewakamata watu wengi sana katika ulimwengu wa kiroho. Adui siyo mwingine tena, ni yule yule muovu Shetani. Adui siyo mwingine tena, ni yule yule muovu Shetani.
Wape makofi na vigelegele wewe. Twende. Haya basi. Kula. Twende. Wapi mwalimu Steve? Twende, twende.
Simameni hali, tumejifunga kweli viunoni mwetu, zaidi ya yote tukiitwa ngao ya imani. Tusimameni hali, tumejifunga kweli viunoni mwetu, zaidi ya yote tukiitwa ngao ya imani. Tutashinda katika yeye atutiaye nguvu, nguvu, nguvu. Tutashinda katika yeye atutiaye nguvu, nguvu, nguvu.
Wape makofi. Wima. Wima. Cha.
Tusimameni hali, tumejifunga kweli viunoni mwetu, zaidi ya yote tukiitwa ngao ya imani. Tusimameni hali, tumejifunga kweli viunoni mwetu, zaidi ya yote tukiitwa
Twende. Hapo hapo.
Tutashinda katika yeye atutiaye nguvu, nguvu, nguvu.
We.
Tutashinda katika yeye atutiaye nguvu, nguvu, nguvu.
Makofi ya shangwe na vigelegele kwao. Ongeza makofi kwao, ongeza makofi kwao na vigelegele tena. Asante sana, asante sana.
Pita na wengine wameondoka mwezi uliopita, lakini mimi na wenzangu hawa bado tuko hai na tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kutukuza na kusifu. Katika jina la Yesu tunanyamazisha na utawala wa zikanyamaze kimya. Sababu ya kuishi kwetu ni wewe Yesu. Inawezekana umetupa muda tena mwingine siku ya pili, lakini baada ya pale hatuwezi jua kinachoendelea. Sante kwa ajili ya kusanyiko hili, sante kwa ajili ya siku ya nne ya mkutano huu hapa mahali Kapiri Point. Kuna watu umewakusudia uzima. Ulisema atakayenionea haya hapa duniani nami nitamwonea haya mbele za Baba aliye mbinguni. Sante kwa ajili ya jioni hii, watoto wako tumenyoosha mikono kukushukuru kwa sadaka. Ukambariki mtoa sadaka yule, ukabariki na mahali pale anapopatia hiyo sadaka, kaweke ulinzi wa kimbingu, pepo na machuma ulete, wasiguse mali yake. Bwana Yesu, tunakutukuza tunapokwenda kusikia neno lako. Roho Mtakatifu atamia nafsi ya kila mmoja mmoja. Wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi, wewe ni mpashaji habari ya mambo kabla haijatokea. Wewe ni mwenye kutukumbusha na kutuombea kwa mzigo. Kazi sasa ni ya kwako, endelea kusemesha hiyo nafsi na roho katika jina la Yesu. Sema amina. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Chukua nafasi yako ukae. Nataka niongee kwa kifupi. Haleluya. Najua Roho atanipa ule muda. Mimi nachimbua chimbua kama yale makatapila.
Nikimaliza kuchimbua kama katapila, alafu atakuja baba mchungaji kukandamizia kandamizia, yani anasawazisha ili watu waendelee kupita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na somo letu linalosema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Ndio tulikuwa tunatembea nao na mizigo. Kuna mzigo unao unakusumbua. Yesu anasema lete kwake ili uweze kupumzika. Lakini naona watu hawakuelewa, wengine wamejificha, wengine wanaona aibu. Sasa nikwambie, iko faida, iko faida. Msomaji wangu yuko wapi? Upo karibu karibu. Nataka unisomee Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18
Amen. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21, neno la Bwana nasema, naye Eliya akawakaribia watu wote
21 mstari wake inasemaje? Naye Eliya akawakaribia watu wote, ananenaje?
akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni na yeye.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali Baali akiwa ni Mungu, haya fuateni yeye.
Wala watu hawakumjibu neno.
Wakanyamaza kimya.
Ndipo
Haleluya. Tulia Bwana. Wakanyamaza kimya. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo. Li mzigo umebeba mwenyewe, shida unapita mwenyewe, laana unaziona mwenyewe, mikosi ndiyo yako. Yesu anasema njoo, alafu una sita sita. Eliya akawaambia isiwe shida. Kama Baali huyo Mungu mmemtumikia, mnaona ni Mungu, fateni. Lakini kama yuko Bwana wa mabwana, haya twende pamoja. Eliya yeye anamfuata Mungu wa kweli. Haleluya. Watu hawakujibu. Kwa nini hawakujibu? Kigugumizi. Hasa kamuuliza Yesu, unasema nije kwako nitapata raha, nitapata faida. Akawaambia wanafunzi, wanafunzi wakamuuliza, Petro akauliza swali moja zuri. Hivi sisi tumeacha mitumbwi makokoro yetu huko na hivi tunakufuata, tutapata nini? Yesu akawaambia mara 100 hapa duniani, alafu kisha na ufalme wa nini? Sasa huna Yesu uteseke hapa, alafu unatoka pale tena kwenye moto wa milele. Hii ukikosea mpendwa, imekula kwako. Sisi tulichopata nini ni walokole. Kwanza tunaona tu walokole wanaimba hata kwaya, ukiangalia kila mmoja kapendeza na tabasamu, yaani hataki kosa msosi, anajua nimefunga, si ndio wapendwa? Lakini wewe ukikosa msosi unababaika sana. Kwani tulipata faida gani?
ndio
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5
waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, neno la Bwana nasema,
mwanzia mstari wa 18, mtumishi wa Bwana inasemaje?
neno la Bwana nasema,
Waraka wa kwanza wa Yohana,
twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu
twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu.
hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Tulia kidogo, haleluya. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ukiona unatenda dhambi, hujazaliwa na nani? Ndiyo maana yake.
Ndio,
Haitaki ufafanuzi mkubwa. Aliyezaliwa na Mungu maana yake nini? Umezaliwa na baba na mama, imetosha. Wakati umekuwa sasa tunakutafuta. Yesu anasema njoo kwangu, wewe unayesumbuka, wewe unayeteseka, mamizigo ndo hiyo, mateso ndo hayo. Anasema njoo kwangu ili upate kupumzika. Ukishampokea Yesu, ukishampokea Yesu unazaliwa na Mungu. Alafu anasema utendi dhambi, maana yake nini? Unajilinda, wala shetani hana mpango wa kukugusa tena. Maana yake una ulinzi, sio ulinzi wa mchungaji, sio ulinzi wa baba, sio ulinzi wa mama, sio ulinzi wa mwajiri wako. Unajilinda. Maana yake nini? Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani yako. Akuguse saa ngapi? Kwa mfano tu kadogo ka kawaida, we chukua hiyo chupa nyeupe, alafu kamata wadudu na hivi weka mle ndani, funga, alafu watengee kuku wako pale, watakesha wanagonga gonga chupa, yule mdudu yuko sawa nani. Hasa waliookoka wako salama ndani ya Yesu. Sema amina.
amen. Ndio.
Endelea. Mstari wa 19.
Mstari wa 19, twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu.
Ndio twajua sisi ni wana wa Mungu. Dunia hii inakaa Kwa yule mwovu. Sikiliza, Adamu na Hawa wanaondoka kwenye bustani, wasema wakawekewa na makerubi wasirudi tena. Biblia haisemi shetani alitoka bustanini, na ndio maana akakamata miliki ya dunia. Alipokamata miliki ya dunia, siku moja anamwendea Yesu kwa mikogo, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mikate. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu. Jamaa akageuza kibao, akajua wanadamu cha pili wakikosa njaa kwanza wanaweza kufanya chochote. Cha pili wanapendaga nini? Pesa. Wanapenda maisha mazuri. Akamwambia hii miliki yote ya dunia nimepewa mimi, nami huwa nampa kila mtu nayemtaka mwenyewe. Yesu akasema kusujudia, tunamsujudia nani? Mungu. Sasa tunajua ya kuwa sisi ni wa Mungu kweli, lakini dunia hii iko chini ya yule mwovu, na ndio maana kutaka mazuri unataka, lakini kutenda hutendi. Yale mabaya ambayo hutaki mguu wako unaenda, ndo akili yako imekaa. Yesu anasema njoo kwangu wewe unayoteseka, uliolemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Lakini mwanadamu bado ana sita sita, sijui niende, sijui nibaki, nikiokoka wenzangu watani, wana mbingu hao unaowaogopa. Endelea msomaji, anasemaje?
Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu
Hiyo ya twajua ya tatu hiyo, mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili.
amekwisha kuja, naye ametupa akili.
Tulia kidogo. Haleluya. Huyu Yesu ujio wake mkubwa ili kutupa akili. Sikiliza, waliookoka wanapata akili namba ngapi wapendwa?
Namba 2, namba 3.
Namba tatu.
Ndio.
Akili namba tatu, ukiokoka, umezaliwa una akili, unakwenda kusoma shule unaongeza vitu.
Ndio.
Lakini akili ya kwanza ya kuzaliwa, akili hiyo ya darasani haijawahi shinda shetani hata siku hii.
Ndio.
Na ndio maana nilikwambia jana, unamwona mtu msomi kabisa, lakini akitoka kwenye kapombe ataenda chooni kwanza, safari ya kwanza, anarudia na kaa tena, ataenda chooni safari ya pili, safari ya tatu kwenye kaukuta kama mtu tayari ana akili.
Sema tupone baba.
Akili ya darasani, akili ya darasani, akili ya kuzaliwa haijashinda shetani hata siku moja.
Ndio.
Lakini anasema nasi twajua mwana wa Mungu ametupa akili. Akili ya kufanyaje? Endelea kusoma.
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu. Ndiye Mungu.
Rudia tena, rudia tena, ndiye Mungu wa kweli na uzima.
Huyu ndiye Mungu. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ningejua mtu anapiga makofi, lakini
Amen.
Yesu ukiwa ndani yake umejua Mungu wa kweli. Miungu mingine wewe sema tu shetani atiki. Tumeona jana Gerasi yanasema Yesu mwana wa Mungu uliye juu, tuna nini na wewe? Yanaelewa ukuu wa Yesu. Alafu mwanadamu mla ugali choka mbaya. Alafu mimi nikasahau jana ilikuwa birthday yangu la. Sasa walionikumbusha kwenye tusimusimu hivi. Nasoma ka message anakwambia hongera sana. Kumbe ndo leo hongera. Sasa nimefikisha miaka 70. Mimi nimeshakula. Yaani jana ndo nikakumbuka la kumbe nishafikisha miaka 70.
Amen.
Mimi naweza kukimbia hapa kwa mguu mpaka Nyegezi, bado niko sawa. Kwa sababu nini? Nilipogundua hii dunia ni mbovu, dunia nayekaa nayo ni mwovu shetani, natokaje hapo dunia? Nikamwambia Yesu, umeniita, naenda kwa Yesu.
Hey. Ndio.
Nilikuwa wa ovyo ovyo tu kama kawaida, nilikuwa nawaza mabaya kama kawaida, lakini nilipogundua siri nikakimbia kwa Yesu.
Ndio.
Nilipokaa ndani ya Yesu, naye akakaa ndani yangu, akaanza kufinyanga, akachonga chonga vizuri, akaweka sawa, nikakaa vizuri. Ubarikiwe na Mwokozi. Nilipokaa vizuri mimi na Yesu, hata ungesemaje sitoki, iwe usiku iwe mchana. Kwa sababu nini? Nimeshajua siri, naweza kunilinda, ananikinga na maradhi, ananikinga na laana, ananikinga na
Ndio. Ndio.
Amen.
Mikosi.
Ndio.
Nasikia tu nikienda Bugando ndo naona kuna watu wanaugua, lakini naweza kata miaka 6, sio kwa akili yangu, kwa sababu nilipoingia ndani yake akanipa akili ya kumjua Mungu wa pekee, ya kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemwaga damu yake msalabani.
Amen. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Amen. Amen.
Na kueleza mtu akapili pointi, iko faida sana ukikaa na Yesu, ukimjua Yesu utaishi kama peponi, kumbe bado uko duniani. Jina la Bwana lihimidiwe. We miaka 70 naweza nikacheza mpira dakika 45 bila kuchoka, unafikiri mchezo? Haleluya!
Amen. Ndio, ndio, ndio.
Sasa we umkute mwenye miaka 70 anakulaga malapulapu, utaona atacheka. Malapulapu.
Ndio.
Kashachoka mbaya. Hata kiuno hakina kazi, atatembea tu anajikongoja tu namna hii. Ati oya oya oya. Ukimjua Yesu iko faida, iko raha Bwana. Maana yake wewe hauna manunguniko. Yesu akishakutengeneza manunguniko yanaisha, shida zote yaisha. Yaani huoni tatizo, kila kunapokucha wewe iko amani, iko furaha, uko upendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza nikueleze, Yohana anasema nasi twajua.
Yes. Ndio.
Muulize mpagani atasema Yesu alishazaliwa, muulize Muislamu atasema Yesu alishazaliwa, wote wanajua. Sasa lakini kwenda kwake ili upate akili namba 3. Akili namba 3 ukishapata, wakikwambia kwenye uzinzi unasema nilishaondoka, wakisema kwenye ulinzi kulevi mimi siendagi, wakisema kwenye uchawi mimi sipo, kwa kila eneo sipo.
Ndio. Ndio. Sipo. Sipo.
Manake aliyekaa na thamani Bwana akikaa ndani ya kwako anatengeneza upya maisha, anatengeneza upya mpito wako, laana hazitakufuatia.
Amen. Ndio. Amen.
Sikiliza, kuna makao mengine yako, mauzao mengine yalishatambika, yalishanenea. Na jana tukasema wanakaa vikao, wanasema wacha tumpige kwa ndimi. Wala kupiga kwa ndimi, una Yesu huko ndani yake, anaanzaje kupiga kwa ndimi?
Si ndio hapo.
Choka mbaya. Mi kule ninakoishi naitwaga mchungaji na hawajawahi ona nachunga kanisa gani. Sijui waga kuna kamhuri hapa. Yaani iko tu mbali na kanisa liko huku, mimi naishi huko. Nilipoenda pale ilikuwa balaa. Hawa watu wenye wapiga ndimi hao. Kwanza nikajenga hati kanyumba tu katope kadogo kadogo tu. Yaani kakuanzia kuingia. Jamaa anasema jamaa ana hela. Nikajenga mwezi mmoja tu. Piga kanyumba kakaisha, nikahamia na kuhamia. Sasa kumbe wale jamaa nawaambia unapigaga tutofali twa matope tope hivi. Wananichakachua wenyewe wanaona. Ukifika pale adma maji yenyewe ya shida shida. Tumechota mapipa kadhaa, kumbe wamechota mawili tu, wanakwambia 5 6, natoa tu hela, mimi sina manunguniko. Walipomaliza tukaenda tajiri huyo. Nyoka kila siku ndani.
Amen. Ndio.
Ili huku unaua, ili huku lina mpaka nikawafundisha na watoto nikasema, jamani, mkimuona nyoka asikimbie. Ukimwacha maana hatujui litatokezea wapi. Nafikiri nyoka wa kawaida, kumbe kamati ya ufundi. Mimi mwenyewe nilishanigonga hapo ta. Nyoka nyoka nyoka. Sasa baadaye ndio wakaja wakajisema wenyewe siri, baada ya kuona kufa sifi, nyoka limeniuma, nikaita tu sekotule nikarudi.
Ndio.
Sasa vita vikaanza, akaja jamaa mmoja naye akaweka kanyumba kake kama akajirani jirani.
Kamati.
Siku moja na jirani jirani, kuna bonge la nyoka huku. Mimi nimeshakazoea kugawa, nikachukua kanondo kangu nikaenda kachumba kamoja tu hivyo, toa ndoo zote, toa na godoro na kitanda, wako nje pale, nyoka haonekani. Kesho yake wakaanua tu mabati tu. Mimi nikasema hapa toki mtu ataenda. Nikaanza na mimi kamati yangu, nikamwambia Yesu, umesema kila nitakapokanyaga na miliki, si ndio wapendwa? Hapa nimeshamiliki, hakuna pepo wala mchawi. Hata nikaomba maombi ya kwamba mita 100 kuzunguka eneo langu hapa hakuna mchawi wa kupita wala pepo wa kupita. Sasa fikiri, wachawi wakaanza kukata mmoja mmoja, nenda kule utasikia habari zangu. Anaondoka mmoja mmoja tu, akaanza kuenda mmoja, ndo akaja akasema si tulikuwa 7. Kuja kamata kamlango mmoja kapigwa ya kuparalyze tu namna hii, ndo aliyeongeaga.
Haleluya.
Nasi twajua mwana wa Mungu amekwisha kuja, ametupa akili, ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kataa usikatae, huyu Yesu ndiye Mungu. Ana majina yote unayoweza, ana sifa zote unazozijua. Yesu mwenyewe akishakaa ndani yako unapata akili. Ya darasani haitoshi, ya kuzaliwa haitoshi, lakini ukipata ya tatu unakuwa umeshamjua Mungu wa kweli. Hata unatembea unajua hili Mungu hataki, hili Mungu anataka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ni kuhati mtu akapili point, sisi tumeshamaliza kazi ya kwamba sisi tumeambiwa tu ihubirini injili kwa kila kiumbe. Ukikataa yako mapaka yamesikia, ukikataa kuna mbuzi zimesikia, ukikataa kuna kuku zimesikia, ukikataa hata miti ni viumbe wa Mungu.
Yaani sisi tushapanda mbegu,
kesho tunaondoka. Alafu mimi nikirudi naambia mzee wa siku, nimetoka shambani mwako, si nimeshapeleka mavuno na nini, alafu utaona tu zinaingia message. Nalipwa tu. Ona mimi napiga kelele hapa, nalipwa tu. Nikimwambia nimetoka shambani kwako, kaokoka mtu mmoja, naambia tayari mtendakazi anastahili ujira, si ndio kweli? Ujira, naambia nigee ujira wangu, zinakuja tu. Haleluya. Karibu karibu baba pasta, mimi nimeshachimbua chimbua. Wewe njoo upalate palate sasa. Ili uwashukuru na watu wa Kapili Point. Upeleke shukrani kwa watu waliotupa kampani hapa.
Yes.
Hapo tuwaombee.
Yes. Nyanyua makofi na vigelegele kwa Yesu. Wewe.
Shusha neema yako ili tujue ama tukubali. Mfalme, adui aliyeshika maisha yetu, aliyeshika imani yetu, adui toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umenaswa leo, umenaswa leo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mikosi, kila laana, kila shida, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwokozi katubariki, Bwana katutawale, malazi, magonjwa, walio wagonjwa wakapokee uzima wako. Roho Mtakatifu njoo ndani yetu, miliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Piga makofi kwa Bwana.
Amen. Amen.
Wapendwa, tunawashukuru kwa ukarimu wenu. Wengine hatuishi kwenye mtaa huu, lakini tunaona ukarimu wenu. Mungu awabariki sana. Yeyote atakayemhitaji Yesu tupo. Kila siku tuna maombi na maombezi hapo kanisani. Wenye shida njoo ofisini, tutaomba na wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu, usikae na mizigo mahali pa kuitua papo, njoo tuongee, tunaomba na Bwana atakufungua. Nyinyi wachungaji na mzee wetu wa kanisa, njoni huku tusimame kwa huku. Tunamshukuru Mungu wote. Ngome nyingine sina,
Nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuaminia mwenye kuniwezesha shariwa nikiingia vitani.
shari Tunayemtangaza. Bwana asifiwe. Tumekuwa hapa siku hizi nne kusema neno la Bwana kwa kibali cha serikali yetu. Kwanza tuwashukuru viongozi wa serikali, tuwashukuru viongozi wa mtaa huu, mwenyekiti, katibu wake, tendaji na wengine. Mungu awabariki sana. Viongozi wa polisi na viongozi wa mkoa, Bwana awabariki sana. Lakini niendelee kusema machache tu. Mathayo 28. Mathayo 28.
Mathayo 28.
Mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, Hata kwisha, ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
niambie. hata sabato ilipokwisha, ndio, ndio, Ndio.
Na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
ndio, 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 Ndio.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
ndio, Ndio.
Malaika kajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
msiogope, najua ya kuwa
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Ndio.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Ndio.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona.
tazama, awatangulia kwenda Galilaya, Mtakakomwona.
Haya nimekwisha kuambia.
Nimekwisha kuambia. Basi tulia hapo, sema amina. Ndugu yangu, nataka nikwambie, wengi tunatafuta uzima na tunaabudu Mungu ili tupate uzima. Mungu ni wengi hapa duniani,
ni wengi. Mungu ni wengi. Hata mimi kwenye ukoo wetu tuna Mungu wetu, tuna Mungu wetu kwenye ukoo, anaitwa Nchundi au Nkandi, Wasukuma.
ndio, Chonde.
Tuna Mungu wetu, lakini yule Mungu baada ya kufikiria nikaona hapa tunadanganywa, tunaliwa, kwa sababu hajafufuka. Alikufa kafa kimoja.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Kama unatafuta Mungu wa kweli, Mungu wa kweli kama alivyosomwa, ni kwamba tafuta Mungu ambaye alikufa akafufuka, aliyeshinda kifo, ambaye anaweza kukulinda na wewe uzima, ambaye hakufa. Hata alipokufa alipona tena. Tunaye mmoja tu, miungu ni wengi, lakini wengi waliokufa, wengi walikufa hawajatoka tena, wako makaburini. Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake alipokufa, alipowekwa msalabani, siku ya tatu aliondoka, alitoka kaburini akafufuka katika wafu. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anashuhudiwa na malaika.
Sema amina, sema amina.
Anasema na malaika kwamba mnamtafuta hayupo hapa, amefufuka katika wafu. Kaburini hayuko Yesu, alitoka. Nataka nikwambie watu wenzangu, wanadamu wenzangu, kwamba hiyo ndiyo habari njema ya kwamba Yesu Kristo amefufuka katika wafu. Tutakwenda Galilaya, huko ndio tukakamwona Yesu Kristo kufufuka kwake. Hiyo ndiyo habari njema. Jeuri yetu sisi tuliookoka ni kufufuka kwa Yesu. Ay, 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 ay. Yesu asingefufuka tusingekuwa na nguvu. Na wapapole wachawi, mnawaabudu mizimu na misambo na waganga sijui na mapepo. Hayo yote ni wafu walishakufa. Kweli mnaabudu wafu waliohukumiwa, lakini sisi tunayemwabudu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amesema yeye ndiye njia ya kweli na uzima, atakayemwamini hatakufa kabisa hata milele. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Hiyo ndio habari njema.
Sikiliza. Habari njema ni kwamba Yesu amesulubiwa, akafa msalabani, akazikwa, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka. Asingefufuka Yesu, tusingekuwa na habari njema. Tungekuwa tunaabudu Mungu wa kubahatisha.
Tunawapa pole mnaoabudu waliokufa.
Sema amina.
Sema amina. Yesu hayuko makaburini, tunayemwabudu alitoka makaburini. Kaburi lilimtema, huyu hatuwezi kukaa naye, anatisha. Ardhi ikamtema, jiwe likamtema, likaondoka jiwe. Yesu Kristo akatoka akapaa mbinguni, huko ndiko alikokwenda. Yu hai Yesu, yu hai Yesu, ndiye tunayemtumikia, yuko hai. Ay, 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 ay. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo sema ehe. Ukimwabudu yeye na wewe utakuwa hai. Ukimpokea Yesu na wewe utakuwa mzima. Hata ukifa utakuwa salama. Nyumba yako itakuwa salama. Nyumba yako itakuwa nzima. Mambo yaliyokufa yakafufuke leo. Pokea kufufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mambo yako yaliyokufa, kitu gani kimekufa? Ndoa yako yawezekana imekufa, familia yako imekufa, biashara yako imekufa. Ndani ya Yesu inafufuka tena. Ya. Wako wapi walio tayari kufufuliwa tena? Mambo yaliyokufa yakapone tena. Wachawi wameua future yako, wameua tegemeo lako, wameua biashara yako. Umekaa tu una tegemeo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu wataachia na mambo yako yaliyokufa yatapona. Sema amina. Pokea kupona kwa jina la Yesu, maana tunayemtamka yuko hai. Yesu Kristo yuko hai. Awatangulia Galilaya, ukaambiwa yuko Galilaya, ametangulia. Kila mmoja tafuta Galilaya yako. Galilaya ya leo ni kanisa. Nenda kanisani, usikae mama, usikae kijana, tafuta Galilaya yako, kakutane na Yesu, shida zako zinakwisha. Nalipua, sema amina. Kwani Yesu tampata wapi? Tampata kanisani. Galilaya kanisani. Watu wanakaa tu, hawa wanakaa tu. Jamani, kifo kinakuja. Sasa utashangaa siku ya kufa kwako, unakata roho, hauna kanisa. Yesu alishamkataa na unakutana naye kwa mbinguni. Nafuu muamini, usipomkuta hauna hasara, lakini kutokuamini halafu ukafa ukamkuta,
utakuwa na hasara.
Nataka nikwambie, sema ehe. Dini ni nyingi, lakini Yesu ni mmoja.
Amen. Ndio.
Sema amina, sema amina.
Amina.
Sema amina, sema amina. Malaika akamwambia, hebu niambie hapa. Mstari wa ngapi nikomee?
Biblia inasema
Ehe, mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ehe.
Hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Kwani amefufuka.
Amefufuka.
Kama alivyosema.
Kama alivyosema.
Njooni mpatazame.
Njooni mpatazame.
Mahali alipolazwa.
Mahali alipolazwa.
Nanyi nendeni upesi.
Nenda upesi.
Mkawaambia wanafunzi wake.
Mkawaambia wanafunzi wake.
Amefufuka.
Amefufuka.
Katika wafu.
Katika wafu.
Tazama watangulia.
Wawatangulia.
Kwenda Galilaya.
Kwenda Galilaya.
Ndiko mtakakomwona.
Jamani, Yesu amekutangulia, yuko Galilaya ya kanisa. Yuko kanisani. Yuko ndiko utakakomwona. Yesu yuko kwenye kwaya, ndiko utakakomwona. Acha kuimba manyimbo ya Diamond.
Ndio.
Ya manyimbo ya kipepo.
Ndio.
Mapepo.
Mapepo.
Naabudu mambo ya kuzimu. Nataka nikwambie, kazi ya muziki sio kufurahisha. Kazi ya muziki ni kuchochea mapenzi.
Ndio.
Kuchochea uasherati. Baada ya muziki ni uasherati.
Tunakatika mziki wa Yesu. Baada ya Yesu
Lipuka, sema amina. Sema amina.
Wakatoka upesi. Hebu mstari wa
Neno la Bwana nasema wakaondoka upesi kutoka kaburini na kwa hofu na furaha wakaenda mbio kuwapasha habari wanafunzi.
Akasemaje? Kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha habari wanafunzi.
Sema amina.
Amen.
Wakatoka mbio. Kwa nini walitoka mbio hao wamama? Wanapeleka habari njema. Nataka nikwambie habari njema ni ya kupeleka mbio, ya kupeleka haraka haraka.
Amen.
Wokovu ni kusema haraka haraka, maana kifo kinakuja. Okoka haraka, usikae, kimbia haraka, njoo kwa Yesu, timua mbio, njoo kwa Bwana, kimbia haraka. Najua dini unayo, lakini na dhambi unayo, na dini unayo wewe. Dini kujumlisha na dhambi sawasawa na kuzimu.
Kweli.
Watu wana dini zao, lakini wazinzi, malaya.
Sema amina.
Sema amina.
Amen. Hapo.
Wabaya, watu wa ajabu. Kuna watu wanatesa mitaa, jambazi halilimi, linasubiri kubomoa milango, kuiba simu. Wako watu wengine hapa, yawezekana wana simu za kuiba. Hiyo hiyo simu inakushuhudia kwamba nilimchomolea yule, uliiba. Unahukumu bila kutubu, unasubiri kuhukumiwa na kwenda jehanamu, na jehanamu kule hakuna kifo tena, unateseka milele.
Sema amina. Sema amina.
Wako watu wana magauni ya kuhongwa, utakwenda motoni na hawala yako.
Unaacha mume wako, unaacha mume wako, unachukua mume wa mtu.
Amen. Ndio. Kazia.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Imani iliyokufa ndani ya Yesu inafufuliwa tena. Yesu alikufa akafufuka tena.
Amen.
Leo siku ya tatu ya kwako ni siku ya kupona tena. Usikae kwenye kaburi la dhambi hilo, ondoka, kimbia mbio. Walikimbia mbio hao wamama, maana wasichelewe, maana wokovu ni kupeleka haraka haraka kabla ya uzee, kabla ya kuzeeka. Ukizeeka utakaa nyumbani. Kabla una nguvu, kimbia haraka haraka mbio kwenda kwa Yesu, ukamwona Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na waalika ndugu yangu, na kualika, kimbia kwa Yesu, maana huyo ndiye Mungu wa kweli. Kuna watu wana vifungo na makanisa yao wanayo, wamefungwa vibaya, kuna mambo hayaendi.
Sasa hilo ni fundisho la semina.
Ukitaka njoo kwa Yesu. Makanisa mbona ni mengi, unakaaje bila kanisa? Sema amina. Watu wako, watu wana vifungo, wamefungwa, maisha yao hayaendi, hayaendi, kila anachokifanya hakiendi. Unakuta kijana na miaka 30 utafikiri na miaka 70. Angalia kijana mwenye miaka 70 huyu.
Sema amina, sema amina. Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza. Sema amina, sema amina. Yesu akufufue leo. Chochote kilichokufa kipone leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biashara iliyokufa ikapone leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Miguu iliyokufa ikasimame tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Afya iliyoharibika ikapone leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kafufuliwe leo. Ni mikutano ya kwako. Nataka nikwambie tuna mikutano mingi mikubwa
na tunashangaa tu kwa nini tulikuja huku, lakini Mungu ana makusudi. Bwana asifiwe.
Mungu ana makusudi. Kuna watu mambo yao yamekufa. Wewe una thamani sana mbele za Mungu. Una thamani sana uliyekaa hapa, una thamani sana mbele za Mungu,
una thamani mno.
Yawezekana ujijui, usije ukatukana na watu kaambiwa mbwa wewe, na wewe ukajijua wewe ni mbwa. Wewe haujawa mbwa, wanakutukana mbwa wewe, lakini Mungu anakuambia mwanangu. Sema amina, sema amina. Mungu anakuita wewe ni mwanangu.
Jamani, pokeeni habari njema leo, pokeeni habari njema leo. Yesu yuko hai. Ukitaka kuabudu Mungu wa kweli ni yule ambaye hafi.
anayeishi milele na Mungu wa kweli anayepatikana tu peke yake ndani ya Yesu Kristo peke yake. Sema amina. Nje ya Yesu utapata Mungu photocopy, sio original. Utapata Mungu wa kuumba. Nje ya Yesu hakuna Mungu mwingine. Ni Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, anapatikana ndani ya Yesu. Na ndio maana Yesu Kristo akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa.
Pokea habari njema. Yesu Kristo ni habari njema. Leo uende na Yesu nyumbani. Leo uende na Yesu nyumbani. Mambo yaliyokufa yakapone. Tabia zilizokufa zikapone. Kuna tabia huko nyumbani yawezekana zimeshindikana. Baba anaitwa mbwa, mama anaitwa kuku. Hapana hayo maneno. Walokole tunaita mpenzi. Walokole tunaitana kwa majina yetu. Hayo maneno, elewa, upendo umekufa. Yesu Kristo akiingia mnasameheana. Kristo ni mwema. Kristo ni Mwokozi. Bwana ni mfalme wa wafalme. Simama kwa miguu yako. Nilikuwa nasawazisha tu. Ameniambia nisawazishe. Sawazisha haya mabonde. Ametengeneza tengeneza. Nilikuwa nasawazisha tu. Mungu wa kweli anapatikana ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Nisomee mstari wa 10, mstari ule wa hapo hapo hii hiyo Mathayo. Mstari wa 9, Ehe.
Mstari wa 9. Neno la Bwana nasema, Na tazama Yesu akakutana nao akisema, salamu.
Inasemaje? Na tazama Yesu atakutana nao akisema, Salamu.
Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia.
Wakakaribia, wakamshika miguu, Wakamsujudia.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu, waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Kisha Yesu akawaambia, usiogope, nenda mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, Basi mwana wa Mungu, kutana na Yesu leo.
Yes. Amen.
Halafu atakusalimia salamu. Njoo kwa Yesu. Halafu anasema usiogope. Kuna watu wanaogopa.
Hawa majirani wote wanione na kwenda kwa Yesu. Utakufa nao. Utakufa nao. Siku inakuja ya niagieni, niagieni. Hata mume wako atatupa udongo halafu anarudi nyumbani. Mke wako atatupa udongo halafu anarudi nyumbani. Utakwenda mwenyewe.
Yesu anahitaji kutana naye, halafu akusalimie salamu. Halafu anasema kawaambie ndugu zangu.
Na sisi tumekuja kuambia ndugu zetu Wakapili Point. Yesu anawasubiri kanisani. Yesu anawasubiri Galilaya. Yesu anawasubiri
ukamuone
Galilaya. Yesu Kristo asifiwe. Yesu nipendaye, kwako na kimbili, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako
Maisha yangu nifikishe mbinguni.
nifikishe
Ee Mungu wa mbinguni, tumekuwa na mkutano hapa ewe Bwana Jehova siku 4. Tumeona Jehova ewe Bwana nguvu zako Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa watumishi wako ewe Bwana ambao wanaishi katika mazingira haya. Walitupokea ewe Bwana wakakubali tuwe na mkutano huu e Yesu Kristo. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya maisha kila mmoja e Bwana. Tunakusihi Baba Jehova uendelee kusimama pamoja nao. Naamini kwamba Roho wako Mtakatifu ataendelea kuwajalia neema yako na baraka zako e Bwana. Wapiganie, watetee kwa kila jambo wanalolifanya katika jina la Yesu. Kwa sababu tunakuamini e Bwana, tunakutegemea Jehova Mungu wa mbinguni. Kama kuna ndoa ambazo e Bwana Jehova zikuwa na amani, amani katawale katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna mama yeyote Bwana Mungu wa majeshi, kijana yeyote ambaye alitamani sana kupata ajira, Mungu wa mbinguni, naomba ukamfungulie katika jina la Yesu Kristo, maana Jehova unaweza. Kama kuna yeyote ambaye alikuwa mgonjwa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ukamponye ewe Bwana, maana unaweza. Kama kuna yeyote e Bwana Jehova Bwana ambaye alijaribu kufanya biashara na mambo hayaendi, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Baba Jehova, biashara ikasimama e Bwana. Kazini kama hana amani, Mungu wa mbinguni, naomba Mungu wa majeshi kamjalie amani na kibali katika jina la Yesu Kristo. Haya mazingira e Bwana Jehova e Bwana yawe safi machoni pako e Bwana. Wabariki watumishi wako e Bwana, unapoondoka hapa waondoke kwa amani yako Jehova, maana unaweza. Jina lako Baba Jehova libarikiwe, na sifa na heshima e Bwana zikurudie Mungu uishiye milele. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Awabarikini Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Enendeni kwa amani ya Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mungu wa mbinguni awabarikini sana.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Asante. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana wana wa Mungu. Tuendelee kusisitiza na kukaribisha kanisani. Kila siku tunazo ibada pale kanisa la Anglican DVN. Tunazo ibada kila siku za wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi, kisha unaenda kazini na baraka za Mungu.
Amen.
Lakini kila siku kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea mpaka 12 jioni ni maombi na maombezi kwa wagonjwa na shida mbalimbali. Unamkuta mchungaji ofisini pamoja na wainjilisti. Lakini pia tuendelee kukaribisha sana mahali pale kwa ajili ya huduma za kiroho. Bwana akubariki, uwe na jioni njema. Twende kazi.
Asante, ninashukuru sana. Tumekuwa na mkutano wenye baraka eh? Jina?
Anza jina.
Aha. Naitwa Mwinjilisti Ezekiel Yohana, natokea DVN kanisa la Anglican. Tumekuwa na mkutano hapa wa siku 4 na leo ndio tumehitimisha. Tumemwona Mungu akifanya kazi nzuri. Maana yake kuna watu wamempokea Yesu. Kuna watu wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kuna watu wamefunguliwa, na hata kuna wengine kwenye ibada ya leo tumewabatiza kwa sababu wamemwamini Kristo. Na tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri na tumemaliza salama, na tunaamini wale waliokuja kanisani ni wachache, na baadaye wataongezeka wengi kuja, kwa sababu tunaamini mwanzo huwa upo, lakini kusitasita kupo, na sisi tutaendelea kuwafuatilia nyumba kwa nyumba, na tunauona mkono wa Bwana. Na Mungu wa mbinguni awabariki wote waliohudhuria na wote waliotumika katika mkutano huu, waimbaji na waliotusaidia vyombo, makanisa jirani. Tunashukuru kwa ushirikiano wao katika jina la Yesu, na Mungu awabariki.